Manzese kwa kina Shinaida Madi. Jamaa kamwagiwa maji. We fala, umemwagia maji Manzese, umeingia cha kike kama hujui nako huku ndio. Simama, stop. Jamaa kasimamisha gari. Ni mwanajeshi. Basi bwana nenda, kwa sababu unajua mimi nimeamka sijana, ndio maana nimechanganyikiwa. Hapana, umeongea maneno mengi. Hapana blaza, unajua jiji ni wanajeshi, mnalinda wananchi, wananchi ndio sisi.
Mdada mmoja mwenye kiherehere alikuwa na mahusiano na bosi wake. Kumbe siku hiyo mumewe alikuwa amekuja kumuona bosi, alikuwa na issue naye, na mwanamke alikuwa ameenda kumuonesha mahaba.
Baby, mimi nikikaa ofisini na kuwaza,
Kuna mumeo, kuna mumeo.
Kwa kweli nikikaa natamani kukulambalamba. Jamani, jamani, bosi, bosi kipenzi.
Mlango ukafunguka, kumbe mumewe alikuwepo. Baba Kichogo, samaha.
Mkutasi ya maeneo ya Manzese mafichoni kwa mfuga mbwa baada ya kula pesa ya kidingi kimoja ambaye ametafuta kwa jasho. Sitaki, sitaki Bashiru, nimesema sitaki. Basi kama ni pesa zako uzichukue zile, sitaki. Rudi ndani tukaendelee. Nimesema sitaki. Umekuja kufanya starehe, unataka kurudisha kizazi changu ndani. Basi nitawanunulia watoto zako nguo za sikukuu. Hapana, watavaa nguo za mwaka jana. Bashiru koma tena, unikome, unikome Bashiru.
Sasa hakikisheni ulinzi uko sawa. Mheshimiwa anashuka. Naomba polisi huko wakae sawa watu wote. Mheshimiwa ameshuka. Mara kidogo akatokea jamaa akamchukua. Majamaa bila kujua wakawa wanazidi kufanya mawasiliano. Kumbe alishachukuliwa. Nini? Hebu kujeni hapa tuzuie asije akachukuliwa mheshimiwa ndani humu. Kuna nini kwani? Kumbe yule aliyopita kukimbia na aliyebebwa ndio huyo huyo. Na undezi wao akaendelea kuimarisha ulinzi. Kumbe mheshimiwa tayari alishatekwa, kafungua mlango. Mbombo kama nyie. Nyie nani? Sasa ukae vizuri. Kae vizuri ulipe chips na bia ulizokula. Mara kidogo akabadilika. Njoo. Unataka uje wewe, niache mpumbavu. Niache. Majirani naliwa kindezi. Naliwa kindezi majirani. Kumbe uje hapo mpumbavu. Jinga. Wakakamka.